Baada ya mchezo wa Simba kumalizika magoli 5-0, Simba anaibuka mbabe kidedea na tuna kifua namna hii kuweza kumcharaza Mtibwa Sugar. Bado pointi chache aweze kushika usukani wa gari la uongozi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Napiga story na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, nikianza ndugu yangu, habari?
Eh bana, fresh fresh.
Kwema?
Ah, poa poa.
Mimi nataka kwa majina kwanza.
Eh bana, kama kawaida mimi naitwa Zidane wa Mlati zote, mzee wa Simba Ulaya, pasi milioni, Simba sio kuku, Simba nyatiwi, Simba kila kitu.
Simba
nyoka baby kwenye tenga ndio mimi hapa.
Unauzungumzaje mchezo wa leo?
Unasemaje kaka?
Unauzungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo wenzetu wa Mtibwa kidogo sisi hatuna ubaya nao sana, wale tuna baadhi ya wachezaji tu dodoko doko kwa wakina Kichui, wakina Mzamiru, wakina Mo Ibrahim na wengine wengine wa nyuma waliopita pita, au sio? Na wasitoshe huu mwezi wa Ramadhani kidogo tumecheza katika ile hali ya huruma huruma, lakini hawa leo kama isingekuwa mwezi wa Ramadhani wanakula mpaka 15 kaka. Walikuwa wanakula 15 safi bila longolongo aina yoyote kaka.
Ubora wa Simba sasa hivi ukizungumzia Simba unazungumzia timu kubwa hapa Afrika. Katika timu 8 ambazo zimefuzu hatua ya robo finali, Simba ipo. Ubora wa Simba uko wapi?
Ubora wa Simba upo kwa viongozi wetu, mwekezaji wetu, benchi letu la ufundi, wachezaji wetu, sisi wenyewe wanachama, wapenzi wote tuko bora kupita maelezo nchi nzima ya Tanzania.
Ina maana hata mashabiki wa Simba wapo bora kuliko mashabiki wa timu nyingine?
Tunajua sana. Kaka, sisi sio baridi. Sisi sio baridi. Wao ukiwauliza sasa hivi hadi wachezaji wanakuambia, oh, ukimuuliza wewe timu gani? Oh, TP Mazembe. Sisi tushatoka huko. Sisi moto. Sisi moto kaka.
Kwa jirani hali si nzuri, tunawazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Hali yao si kama walivyokuwa wakienda. Una kipi cha kuwashauri?
Wale mimi sina cha kuwashauri wala nini. Kwanza mimi nataka washuke daraja. Mimi nataka washuke daraja. Kwa sababu haiwezekaniki. Sisi kila tunalolifanya jema, wao baada ya shukuru Mungu tumewabeba kwa staili hapa ya mashindano ya klabu bingwa, nao waje. Bado leo inawauma. Wanapokea wageni uwanja wa ndege. Sasa wa nini? Washuke tu daraja, watu wache watu wenye wanaojua mpira tuwe nao kwenye mpira. Lakini kidogo na huruma huruma mwezi wa Ramadhani, acha tuendelee nao, wachukue hata nafasi ya tatu.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanatembea sana katika mitandao ya kijamii. Nikisikia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanalalamika wachezaji wao hapo katika ile level ya kuichezea Yanga. Nyinyi washabiki wa Simba mnasemaje?
Hamna, wao wenyewe tu wanashindwa kujitathmini. Wale wachezaji wao wanasema hawana uwezo. Walivyokuwa wanapokea uwanja wa ndege pale walikuwa wanapokea watu gani? Sisi tushasikia tunaenda kumpokea mchezaji uwanja wa ndege? Sisi wale wanabeba wachezaji uwanja wa ndege, sisi tunabeba makombe. Wao wanabeba wachezaji pale uwanja wa ndege, sisi tunabeba makombe. Kwa ni vitu viwili tofauti. Wao watuige sisi tunachokifanya. Wasipokuwa makini, ile miaka 10 anaosema Manara watachukua hata miaka 20 bila kuchukua hii kombe la hapa.
Tuongelee mchezo wa leo mzee wangu. Nafasi umeziona zilizotengenezwa, performance ya wachezaji umeiona. Nikikwambia unitajie mchezaji bora, man of the match siku ya leo kwako unampa nani?
Kwangu mimi ni timu nzima, wachezaji wote, benchi la. Yaani wachezaji wote mimi wamecheza nimelizika. Nimelizika na ukiangalia wakina Kapombe, wakina Shabalala wote wale leo walikuwa wako kwenye swaumu. Baadhi ya wachezaji wetu wengi wengi walikuwa kwenye swaumu. Timu nzima sisi imejengeka, mchezaji yote anayetoka benchi mtamu anaingia mtamu. Yaani ile Simba ile hatari. Sisi wenyewe kwanza watamu, si unatuona tulivyo. Pembe tatu, pembe tatu, pointi tatu.
Nikikwambia nichukulie wachezaji wa Simba ambao watapata nafasi ya kwanza katika kikosi cha Yanga na nichukulie wachezaji wa Yanga watakaopata nafasi kwanza katika kikosi cha Simba, jibu lako ni lipi?
Da, bana, kwanza wale wenyewe sasa hivi ninavyoangalia hata kama wakisema tubadilishane timu, sisi hatuwezi kukubali.
Kuna mtu mmoja
Tubadilishane timu. Wewe angalia wao na sisi nani ananywea. Wao sasa hivi ndio wamekuwa baridi.
Wako
Sisi tuna enjoy kaka, sisi tuna enjoy.
Ana afya.
Wewe picha si unajua? Maandishi yakienda juu, maandishi yakienda juu, picha ndio linaisha.
Picha limeisha.
Kaka, hatari.
Lingine wao wanaendaga airport, ndio maana wanakuwa wengi. Wanaenda airport kupokea vitanda, maana wanauza magodoro. Vile ni vitanda, sio wachezaji.
Mzee wangu, mimi nikupe nafasi ya kuongea na mtu yoyote.
Picha limeisha.
Yaani nikupe nafasi ya kuongea na mtu yoyote kutoka Dar es Salaam Young Africans. Ukipata nafasi ya kuongea na unawaambia nini?
Nachoambia kama mimi ujue, kwa sisi ujue Simba na Yanga ni marafiki na tuna ndugu mle mle wengine wa Yanga. Wao wawe makini. Waandae timu yao kwa sababu sisi tayari tushaingiza kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa sasa hivi kitu cha kufanya kwanza walete kocha, waandae timu yao. Sababu itakuwa hii ni aibu, sisi Tanzania nzima tu tunajulikana sisi, tunajulikana sisi. Wao wanahangaika na kuchora chora ramani ya Afrika wajulikane bwana, wacheze mpira wajulikane kaka.
Na kubadilisha nywele.
Wacheze mpira wajulikane, sio wale wanaeka lebo tu, sijui Afrika nini. Waandae timu, wapambane kweli kweli. Haya mashindano ya klabu bingwa wasiyachukulie masiala masiala.
Wataenda kula 10, 15 huko. Si unacheza na watu ujue. Ile hali juzi ile pale sababu ile imeisha, lakini yule kocha wao akawaamini anataka kuingiza wachezaji tu. Aamini. Kondo Boy, Kamarade Luis Miquissone Menino Mozambicano. Imepiga ngoma ile pale kwenye nguzo ile. Imerudi yule kipa wao, kipa mzuri tu yule. Anataka kwenda kumpiga refa. Oh, unawachia wao anataka kufunga. Sasa yule refa anacheza namba ngapi? Yule refa beki. Kaka Simba hatari.
Asante sana, nikushukuru.
Pamoja pamoja pamoja.
Upande wa robo finali pengine kama draw ikichezeshwa, unatazama vipi na Simba mmejipanga vipi ikiwa katika hatua hii ya makundi imeshapita?
Draw inatokaje hiyo? Draw inakujaje?
Kwa timu zenyewe ni hizi za hapa hapa za Afrika. Sisi sasa hivi kwa timu za Afrika hapa hata zitusumbui. Ndio maana target yangu mimi ninachosema sasa hivi, kama kuna uwezekano sisi ligi ya hapa tuachane nayo, au sio? Kwa uwezo wa wachezaji wetu jinsi walivyo. Kwanza ukiangalia sisi sasa hizi dakika 90 hazitutoshi. Wachezaji bado mpira umeisha, hamna tena toka jasho katika wachezaji wetu. Sasa mpira unakuwa kwa staili ile. Sisi tupelekwe hata kule Spain. Tukacheze Spain, tukacheze na PSG, sijui wale tukacheze sijui.
Na Barcelona.
Ndio timu za kucheza na sisi hapa. Sasa hii Afrika wale wenyewe kwenye draw ile pale mpaka sasa hivi ingekuta kipindi cha nyuma tushaambiwa tucheze na mtu wote. Sasa kwamba sio kwamba inashindikana kupanga draw ile. Kila mtu anajiuliza nani mimi nikapangwe na Simba sitaki. Mimi nikapangwe na sitaki. Yaani kila mtu ana kwa mkaa baba.
Anaogopa.
Asante sana.